Naam. Leo ni siku nyingine tena mtazamaji, ambayo nataka kueleza mambo kadhaa ambayo yanaendelea hapa nchini, hususan masuala ya kisiasa. Ikumbukwe Chama cha Mapinduzi kimemtangaza hivi karibuni mgombea wa nafasi hiyo, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo ndugu Dr. Balozi John Nchimbi atakuwa makamu wake wa rais ama mgombea mwenza wa chama hicho. Lakini watu wanajiuliza kwamba kwa nini imekuwa sasa, na kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wamechanga fedha kwamba watamchukulia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan fomu ya kugombea urais mwaka 2025. Tungoje siku ambazo zitakuja, yawezekana akachukua fomu. Sijajua sasa atachukua fomu kwamba anataka kugombea kwa jambo gani. Yawezekana labda atachukua fomu kwa sababu tu ya kuweka historia sawa kwamba kuna fomu Mheshimiwa Rais alichukua kwa sababu ya kugombea urais. Naam, lakini uchaguzi mkuu ujao utahusisha viongozi wengi na baadhi ya wagombea ni pamoja na madiwani, lakini pia ni pamoja na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndani ya CCM upo utaratibu ambao unafanyika. Mwaka 2015 ikumbuke kwamba watu wengi ama wagombea wa Chama cha Mapinduzi walizunguka katika majimbo yao katika kila kata kueleza sera zao na kisha kupigiwa kura na wanachama wote wa chama hicho. Mradi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ana kadi yake, alipiga kura kwenye eneo la tawi lake kumchagua ama kupendekeza jina la mgombea wa ubunge katika jimbo husika. Mwaka 2020 mambo yakabadilika, ikawa ni wajumbe tu ambao ni viongozi kutoka ngazi ya kata, matawi, lakini pamoja na wilaya ambao walihusika kupiga kura kuchagua mmoja wa wawakilishi wa chama hicho katika nafasi ya ubunge katika jimbo husika, ambao unaitwa ni mkutano mkuu wa wilaya au mkutano maalum wa uchaguzi wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi. Leo imekuja mabadiliko pia. Yamekuja mabadiliko kwamba wamehusishwa watu wengi ambao watapiga kura ambao walikuwa sio wajumbe kwenye kati ambazo zimepita, ambapo wapo mabalozi na watu wengine ambao huko nyuma chama hicho kilikuwa kiwahusishi katika kuchagua mwakilishi wa chama hicho kwenda kwenye serikali kugombea nafasi ya ubunge. Leo tutazame ni makundi mangapi? Ni makundi kama 18, 19 hivi ambayo yatahusika kumchagua mbunge ama mwakilishi ama mgombea wa Chama cha Mapinduzi katika nafasi ya ubunge. Nao makundi hayo ni kama yafuatayo. Watu wa kwanza watakaohusika katika kuchagua mbunge wao wa Chama cha Mapinduzi ni mabalozi na wajumbe wanne wa mashina kutoka kwenye kila balozi. Kundi la pili itakuwa ni kamati za siasa za matawi yote ya Chama cha Mapinduzi. Kundi la tatu ni kamati za utekelezaji za Umoja wa Wanawake Tanzania UWT kutoka kwenye matawi. Na kundi la nne zitakuwa ni kamati za utekelezaji za wazazi kutoka kwenye kila tawi la Chama cha Mapinduzi. Kundi la tano ni wajumbe wa kamati ya utekelezaji wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM katika kila matawi. Na kundi la sita itakuwa ni mjumbe mmoja wa mkutano mkuu wa jimbo ama wilaya ama mkutano mkuu wa wilaya, lakini pia atahusika. Saba, hawa ni wenye viti wa serikali za mitaa na vijiji, nao pia wameongezwa kwenye upigaji kura kuwa wajumbe wa mkutano mkuu wa wilaya ambao watahusika kuchagua mbunge ya 2000 na mwaka 2025, yani mwaka huu kuelekea uchaguzi mkuu. Na kundi la nane ni kamati za siasa za kata zote za Chama cha Mapinduzi. Watahusika kupiga kura kumchagua mbunge atakayewakilisha chama chao katika ngazi za serikali kwenda kupeperusha bendera ya chama hicho. Namba 9 ni kamati za utekelezaji za UWT kata zote. Pia wamehusishwa, wamewekwa hapa ndani kwenda kupiga kura katika mkutano huo mkuu maalum utakaofanyika kwenye kila jimbo kwa ajili ya kumpata mgombea wa Chama cha Mapinduzi katika nafasi ya ubunge. Namba 10, kamati za utekelezaji wazazi kata zote. 11 ni kamati za utekelezaji za UVCCM katika kata zote. Namba 12 ni wajumbe watano wa mkutano mkuu wa jimbo kwa kata zote hapa nchini. Na 13 ni kamati ya siasa ya wilaya watahusika kupiga kura. Na 14 ni kamati ya utekelezaji UWT wilaya pia wako hapo ndani. Na 15 ni kamati ya utekelezaji ya wazazi wilaya. Na 16 ni kamati ya utekelezaji UVCCM wilaya. Na 17 ni secretariat ya wilaya watapiga kura hapo. Lakini 18 ni madiwani wa viti maalum. Na 19 ni wabunge wa viti maalum kama wapo. Ikumbukwe wabunge wa viti maalum, kwa mfano mkoa wa Mbeya wapo wabunge wa viti maalum wawili, ambaye mmoja ni Mhandisi Mary Prisca Mahundi ambaye yeye ni mjumbe katika baraza la madiwani wa wilaya ya Chunya. Lakini yupo pia Suma Ikenda Fyandomo, yeye yuko katika wilaya ya Rungwe. Hivyo majimbo ambayo wabunge hawapo kwenye maeneo yao, yani kwenye wilaya zao, huko basi hawatahusika, lakini kwenye wilaya ambazo wapo watahusika kupiga kura za kumchagua mwakilishi wa ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi. Na hao ndio watu ambao watahusika. Lakini hawa wagombea watafanyaje? Taratibu ni kwamba kutokana na mabadiliko ambayo yamejitokeza, taratibu ni kwamba hawa wabunge au wanaohitaji ubunge watachukua fomu au watajaza fomu za kuomba nafasi hiyo ya kupata kuwa wabunge ama wagombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi. Majina yao yatachujwa na baadaye majina matatu ndiyo yatarejeshwa kwenda kupelekwa kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Tofauti na awali kwamba waliochukua fomu wote wanaenda kugombea ukumbini, lakini kwa sasa majina matatu tu ndiyo atakayopigiwa kura ili apatikane mmoja wapo. Ikumbukwe watu walishaanza harakati katika majimbo mbalimbali ya kuchumbia ubunge na mambo yakawa hivyo, na kwa sababu ilisemekana kwamba ingewezekana mwaka huu ungerejeshwa utaratibu wa mwaka 2015 kwamba wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi wangehusika kupiga kura. Hivyo wale waliokuwa wanachumbia ubunge walikuwa wameenezewa taarifa hizo ambazo haziko sahihi, na mabadiliko ya sasa ndiyo haya kama ambayo nimeyaeleza. Wagombea au wanaotaka ubunge watajaza fomu na baadaye majina yao yatachujwa, yatakuja ama yatarejeshwa majina matatu kwenye kila jimbo ili akapigiwe kura apatikane mmojawapo. Nimeona nikujuze jambo hili kwa wale ambao wanatarajia kugombea na wale ambao pia wanatarajia kupiga kura na wengine ambao wanahitaji kupata shule na maarifa ya ufahamu kwamba nini kinaendelea. Na swala la kuchukua fomu Mheshimiwa Rais kugombea nafasi ya urais, tungoje, yawezekana akachukua, lakini ni tayari ameshatangazwa kupitia Chama cha Mapinduzi kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye mgombea wa nafasi hiyo ya urais na Bwana John Nchimbi atakuwa makamu wake. Bado hofu ipo ya baadhi ya wananchi kwamba je, uchaguzi wa mwaka 2025 utakuwa huru na haki ama yatakuja mambo yale yale ambayo ni utamaduni ambao ulianza kujengeka, utamaduni mbaya ambao unaitwa kupita bila kupingwa. Ikumbukwe mwaka 2019, mwaka 2020 wagombea wengi wa vyama vingine walionekana kuondolewa katika nafasi ambazo waligombea. Lakini nini kilitokea mwaka 2024?
Katika nafasi za serikali za mitaa, yani wenye viti wa serikali za mitaa. Nini kilitokea? Na mpaka Balozi John Nchimbi akainuka kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kuiambia serikali kwamba warejeshwe waliokuwa wamekatwa. Mwaka 2025 ndiyo sasa uchaguzi mkuu unakuja. CCM imeshinda kwa asilimia 99 kama ilivyokuwa imetangazwa mwaka 2024 katika serikali za mitaa. Mwaka 2025 tutegemee nini? Hii inaitwa tuendelee ama tusiendelee? Maamuzi yatatoka kwa wananchi ama maamuzi ya viongozi pata viongozi yatatoka kwa viongozi? Mtazamaji, nini maoni yako katika jambo hili? Unauona kama uchaguzi utakuwepo wa huru na haki? Na ikumbukwe, mifumo hii ya uchaguzi ni moja ya mifumo ambayo inapeleka mzunguko wa fedha mitaani, tofauti na mifumo mingine ambayo inatumia sana serikali kulipa pesa kwa akaunti, kuchukua pesa kwa akaunti. Ninadhani ipo haja kwa wenye maamuzi ikiwapendeza, kwa sababu sote ni Watanzania, uchaguzi mwaka 2025 ungeachwa uwe huru na haki, viongozi wapatikane kutokana na wananchi, watakaochaguliwa na wananchi watangazwe. Nimetumia neno moja kwamba ikiwapendeza wenye maamuzi, kwa sababu ndio wanaweza kuamua. Lakini ikumbukwe hata uongozi mzuri ni ule ambao wananchi wamekuchagua, wananchi wamekupenda, wananchi wamekuwa na imani na wewe, ndio maana umeshinda.